Kadiri ya wingi wa ukarimu wako.
Ulikuwa ni mkutano wa kawaida wote kukaa katika mduara ambao ulijikita katika shuhuda, ushauri na kutia moyo wa kuhudumia maskini zaidi. Katika siku zilizofuata za kujifunza jinsi ya kuwa maaskofu, changamoto gani za kukabiliana nazo na ni mada gani za kupeleka mbele, maaskofu wapya wapatao 200 walioshiriki katika kozi ya malezi iliyoandaliwa na Baraza la Kipapa la Maaskofu na kwa Makanisa ya Mashariki, ambao walipokelewa tarehe 19 Septemba na Baba Mtakatifu Francisko katika ukumbi wa Clementina mjini Vatikani. Mkutano huo ambao Kardinali Marc Ouellet, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Maaskofu, alikuwapo, ulihifadhiwa ili kuruhusu mazungumzo huru kati ya Papa Francisko na maaskofu, wengi wao kutoka Amerika ya Kusini. Katika muktadha huo, wale walioshiriki katika hatua ya pili ya kozi iliyofanyika tangu tarehe 12 hadi 19 Septemba katika taasisi ya Ateneo ya Regina Apostolorum jijini Roma. Hatua ya kwanza iliyofunguliwa na misa iliyoadhimishwa na katibu wa Vatikani Kardinali Pietro Parolin ilifanyika kuanzia tarehe 1 hadi 8 Septemba iliyopita. Mgawanyiko uliundwa kwa idadi kubwa ya washiriki kutokana na vikwazo vya Uviko. Papa Francisko alikuwa amepokea washiriki katika kozi hiyo ya utamaduni ulioanza mnamo mwaka 2000 chini ya upapa wa Yohane Paulo wa Pili na kuendelea kufanyika kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu mada ilikuwa ni kutangaza Injili katika mabadiliko ya zama na baada ya janga la Uviko, huduma ya askofu. Kwa maana hiyo, katika muktadha huu hapakuwepo na hotuba iliyoandikwa, lakini yalikuwa ni mazungumzo ya faragha, kwani askofu msaidizi wa Mtakatifu Paulo Angelo Ademir Mezzari aliripoti katika ofisi ya uhariri kwa lugha ya Kireno. Kwa upande wake alisema Baba Mtakatifu aliwakaribisha wale waliohudhuria kwa ujumbe, yaani bila kusahau ukaribu na maskini, akifahamu kwamba kila kitu kimeunganishwa na kila kitu kinahitaji huduma katika sayari hii. Kisha alitaka kuwasikiliza wageni wake moja kwa moja, historia zao, maoni yao na maombi yao. Muktadha huo ulidumu kama saa 1.5 hivi. Mpango huo ulirudiwa tena katika mazingira ya kisinodi kama ilivyotangazwa na askofu wa Brazil Maurice da Silva Jardim. Kwa mjibu wake, alisema kukaa kisinodi ndiyo ilikuwa hali ya juma la kazi katika taasisi ya Regina Apostolorum, ambapo kwa nuru ya uadilifu wa Papa Francisko wasemaji waliweka mada katikati na kutoa nafasi katika mkutano kujieleza na kuibua maswali na matatizo madhubuti ya kisiasa na kiafya, maadili na masuala ya kijamii duniani kote. Kwa maana hiyo, maaskofu wapya 19 wa Brazil waliweza kuwafahamisha washiriki wa kozi hiyo na Papa hata matatizo makubwa ambayo yanaharibu uso wa Amazonia kama vile uchimbaji madini, unyonyaji na ukataji miti ovyo. Vilevile, kama ilivyoripotiwa kwa wenzao katika ofisi ya uhariri wa lugha ya Kihispania na msimamizi wa kitume wa Venezuela, maaskofu walipata fursa ya kushiriki uzoefu wao wa kazi ya kimisionari na Papa, hivyo kumpa Baba Mtakatifu Francisko mwanzo wa tafakari yake. Kwa upande wa Baba Mtakatifu, alisisitizia umuhimu wa maombi katika huduma ya kiaskofu, kwa sababu askofu asipoomba anamwacha Mungu na ananyauka. Pia alisema Papa alitaka umoja zaidi kati ya maaskofu kama ndugu katika uaskofu na ukaribu sana na mapadre, washiriki wote na jumuiya za parokia, na hasa kuwa waangalifu kwa mahitaji yao. Miongoni mwa mapendekezo hayo yapo pia ya kujiepusha na mbwembwe za kimbelembele na kujirejea binafsi katika kugeuza imani ambayo ni tofauti na uinjishaji unaopaswa kufanywa kwa mtindo wa Yesu.